Karibu sana jioni ya leo na kualika kwenye masomo yetu ya jioni ya leo. Kama kawaida, nataka tuendelee kuongea mambo ambayo inahusu ndoa kama vile tumekuwa tukiendelea. Na siku ya leo nilikuwa nikitaka tuangalie topic nyingine kuhusu tu ndoa, familia, bibi na bwana na watoto. Na ile nilikuwa nikitaka sana sana kuongea, unajua ni vizuri kuwa unaongea na watu, unasikia sana sana kile kinasumbua watu. Na ile sasa nataka tuongee jioni ya leo, nataka tuulizane kwa jamii, kwa familia, tuko na bibi na bwana ama tuko na bibi na bwana ama tuko na dad na mom. Na wakati mwingine unaonaga watu wanakuwaga na furugu nyumbani, watoto wanaashiriwa kwa sababu bibi anasema ni bwana anatakiwa kuwapa watoto nidhamu ama discipline, naye mama anasema ni bwana ama ni dadi anatakiwa kupea watoto nidhamu. So tuulizane jioni ya leo, kwa jamii ni nani anatakiwa kupea watoto discipline? Hiyo kazi ni ya nani? Hiyo kazi ni ya nani? Kupea watoto nidhamu ni ya nani? Na ndio nataka tuongelee juu ya leo, juu yake siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana, tuendelee pamoja. Na kama kawaida, hebu tujiweke mikononi mwa Mungu ili aweze kupelekana pamoja nasi. Mungu tunakushukuru, twasema ni asanti kwa vile umeshinda pamoja nasi. Asante kwa sababu ya jioni njema, vile umetukusanya pamoja ili uendelee kuongea nasi na ujaribu kutusaidia kujua vile tutaendelea na kushikilia familia zetu juu ya kulea watoto wetu. Anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Tunakualika mahali hapa katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wetu. Amen. Nikuulize wewe ambao unanitazama, wewe unafikiriaga kazi ya discipline, kupea watoto discipline. Na nikiongea juu ya watoto, naongea juu ya watoto kuanzia wale wadogo sana kuendelea, tumalizane na primary, waingie secondary, waende university, mpaka tuseme pale tuweza tukasema pengine hiyo sana sasa sio si mingi ya kuwapa nidhamu, pengine msichana akioleka na kijana akioa. So hapo tuseme mzazi sasa kazi yake sio mingi sasa ya kuwapa hawa discipline. Sasa wao wameenda na wameenda kwanza sasa familia yao. Lakini wakati huu mwingine, kabla ya mtoto wako kijana msichana kuoleka na kuoa na hawaendi na tabia nzuri, kazi hiyo ni ya nani? Kazi hiyo ni ya nani? Kwanza niseme ya kwamba tukirudi kwenye kitabu ya Psalms, Zaburi 127, inasema ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. So hawa watoto tunaongea juu yao kuwapa nidhamu, tujue ya kwanza ama ya kwamba according to Jehovah, hawa watoto ni baraka. Ile umepewa kwako nyumbani, umepewa ni baraka kutoka kwa Mungu. Na wakati mwingine tukikosa kuchukua hiyo ya discipline na njia ile inatakikana, tumeshaona kwa familia mingi hawa watoto wanasemekana ni baraka. Wakati mwingine wanakuaga, sijui sitasema ni kama laana, lakini hawa watoto wakati mwingine unaonaga wanakuaga machozi kwa wazazi. Badala ya mzazi afurahie kwa sababu ya hizo baraka amebarikiwa nazo na Mungu, anakuwa machozi kwa wazazi. Hata wakati mwingine unaona huyo mtoto, ni familia nyingi tumesikia huyo mtoto wazazi walifikiria ni baraka kutoka kwa Mungu, hata inaenda wanakosa nidhamu, hata inafika wakati hata wanaua hata wazazi. So ukifikiria ni baraka, ukiashiria hiyo kasi ya nidhamu, hawa watoto wanapotoka mpaka inafika wakati wanaua hata wazazi. So ni vizuri tujue kuanzia wakiwa wadogo, vile wanaendelea na kukua, kasi ya nidhamu ni ya nani, ili hata maishani, hata baadaye, hata wakioleka na wakioa, Tutakuwa tukifurahia watoto wetu vile tuliwalea. Na niseme ya kwamba ukienda kwenye kitabu nayo ya Jeremiah 13 verse 20 inasema ya kwamba nikisema na hapo na Kikuyu, Jeremia alisema ati itafika wakati ule utaulizwa rũũru rũrĩa ndakũnengerire rĩ rĩu rwĩha ũnjokerie. Na hiyo Mungu atakuwa akikuuliza hao wako wapi wale nilikupatia. Ati itafika wakati ule Mungu atakuitisha hao watoto walikupatia. Either ulikuwa uko na mtoto mmoja, watoto wawili, watano, hao wote Mungu amekupea uwafanyie kazi, lakini siku moja itakuja ile Mungu atakwambia ile watu nilikupatia rũũru rũrĩa ndakũnengerire ili uweze kuichunga vizuri iko wapi, utapatiana nini? Kwa hivyo ni jukumu letu kujua vile hawa watoto watalewa vizuri, tukijua ni nani anatakiwa kuwapa nidhamu nzuri, discipline nzuri, ili waweze kulewa wakiwa na njia nzuri, njia za Mungu, na hata Mungu akiwa mbinguni atakuwa akifurahia kuona vile ile kazi alimetupea inafanywa vizuri. Niseme ya kwamba hapa ni nani anatakiwa kufanya hiyo kazi ya nidhamu? Kazi ya nidhamu ni ya wazazi wote wawili. Kazi ya kupea watoto nidhamu ni ya wazazi wote wawili. Na wakati ukienda kwenye kitabu ya Timothy 3 kuanzia hapo 4 kwenda 5 hapo utasikia Timothy akiongea, anasema sana sana hata ikiwa discipline ama nidhamu kupea watoto ni ya wazazi wote wawili. Timothy anasema kwanza hiyo kazi kwa mababa ama fathers ndio ile kazi wamepewa na Mungu, kupea watoto wao nidhamu nzuri. Hiyo kazi Timothy akiongea hapo, ukisoma utasikia anaelekeza hiyo kazi kwa wazee, kwa mababa. Na ukienda hapo utasikia utasoma utasikia vile amesema ya kwamba wewe kama mzee huwezi ukatoka kwako nyumbani, kwako hakuna nidhamu, kwako hakuna furaha, alafu uende ukaogose nyumba ya Mungu. Kwa hivyo akawaambia kabla muende nyumbani mwa Mungu, weka nidhamu kwa watoto wako. Hapo tu sasa ukaangalia kwenye kitabu ya Hebrews 12:9 pia inasema ya kwamba punishment, kazi ya punishment hiyo, yani ya kulea watoto na punishment, hata ikiwa ni kiboko, hiyo kazi ni ya mababa nyumbani, hiyo kazi ni ya fathers nyumbani. Lakini hata ikiwa ni hivyo, lakini kabla ya nitoke hapo, naweza nikasema ya kwamba ukitaka kuona example mzuri ya kuonyesha ya kwamba hiyo kazi ni ya wazee nyumbani kuweka nidhamu kwa watoto, a very good example, angalia wakati wa Eli. Eli vile aliashiria watoto wake, vijana wake. Kwanza walikuwa hawa vijana wazima, hata walikuwa na wameoa, walikuwa na mabibi zao, lakini walikuwa wakisaidiana na baba yao kwa kazi ya Mungu kwa hekalu. Na wakienda huko, hawa vijana hawakuwa wakifanya mambo mazuri hata kwa nyumba ya Mungu. So Eli akaashiria vijana wake, lakini ukisoma hiyo hadithi unasikia ya kwamba wote vijana wake pamoja na baba yao walikufa siku moja. Mungu alikasirika na akawaondoa wote, na Mungu akaongea maneno mazito ya ushungu vile amekasirishwa na huyu Eli kwa sababu ya kuashiria watoto wake. Kwa hivyo wazee wajue kazi yao, jukumu yao, kulea watoto vizuri na kuwaonyesha njia za Mungu, kwa sababu hata kuna mahali ingine ukiangalia kwenye kitabu kwenye kitabu ya Leviticus inaongea, ukiangalia hapo kwenye kitabu ya Leviticus 19 hapo 17 inaongea, inasema ya kwamba ukikosa kuambia mtu makosa yake, wewe hata ikiwa ni mzazi ukose kuambia mtoto wako na ni mtu mzima ile mambo anafanya makosa, hiyo kitabu Leviticus 19:17 inasema ya kwamba ikifika ni wakati wa huyo mtoto kulipishwa na Mungu ile amekosa, hata wewe, hata sio tu mtoto wako, hata mtu mwingine ukimuona akikosa, akifanya mambo sio mazuri, na wewe unaona sio mazuri, ukose kumwambia, kiboko ikikuja kwa huyo, hata wewe uliona na ukanyamaza, Hata wewe pia utakuwa hapo. Kwa hivyo ni vizuri wazee wajue na sisi sote tujue, ukiona makosa ongea na useme hiyo ni makosa. Niseme ya kwamba both parents wanatakiwa kuwa hapo kuwapa watoto nidhamu, wawalee na njia za Mungu, wawaonyeshe njia zile wanatakiwa waende nazo. Hata ikiwa watakataa kufanya vile mnawaambia, ninyi waambieni ukweli, kwa sababu kama Eli, kama angekuwa akiwaambia hii ni baya, hii ni baya, na wakose kusikia, pengine yeye vijana wake pengine wakiguswa na Mungu hangekuwa hapo kwa hiyo mstari wa kuuawa pamoja na wao. Wazazi wote wawili wanatakiwa kuweka nidhamu kwa watoto na kuwaombea na kuwaonyesha njia za Mungu. Na niseme ya kwamba hapa mama anatakiwa wakati ule ako na watoto. Unaojua watoto wa mama ni sisi tunakuaga na watoto mara mingi nyumbani. Kwa hivyo wakati huo uko na watoto nyumbani, jaribu kuwa unaweka hiyo nidhamu, waongee na wao, waonyeshe hapa sio mzuri, hapa sio hamwendi mzuri. Kwa hivyo wakati ule we mama, wedi uko na muda ile mrefu na hawa watoto, jaribu kuongea na wao na kuna jambo lingine ningetaka hapa kuongea, niseme ya kwamba kuna wamama wengine mtoto akikosea, especially hawa wadogo tuseme wa primary, mtoto akikosea, badala ya correct huyo mtoto pengine na kumchapa, pengine na kumpa ka punishment huko nyumbani, ajue tayari amekosea. Kazi ya wamama wengine ni kuambia watoto, unaona vile umekosea, gojea baba akuje, gojea dadi akikuja, utaona vile utatandikwa, utaona vile utafanywa. So huyo mtoto ndani yake ataanza kujua ya kwamba wewe huoni kama ni makosa. Yaani kazi ya discipline ni ya baba. Kwa hivyo hata huyo mtoto atakaa tu na kuogopa pengine baba na pengine hata kumhate. Kwa sababu baba akikuja umwambie vile huyo mtoto alifanya, na baba atandike mtoto, huyo mtoto sasa ataanza kuona baba ni mbaya, mama ni mzuri, kwa sababu hata nikikosa haniulizagi, ananiambianga nimngoje baba. Na baba akikuja, daddy akikuja abiwe, ananitandika. So my dad sio mzuri, afadhali ya awe akikaa na huko kwa muda mrefu, tukae na mama niwe nikifanya yale nataka. Hapana. We mama, ukiwa na huyo mtoto kwa nyumba, ukiona amekosa, amekosea jambo hii ama ile ingine, jaribu kumpa nidhamu, discipline, mpe vile inatakikana, mpe vile inatakikana. Na wakati huo unampea hiyo discipline, unamwambia hata hivyo nimekufanyia, hata daddy akikuja pia nitamwambia naye atakufanyia tu hivyo. Na daddy akikuja umwambie vile tu ulideal na huyo mtoto, naye daddy ajaribu kudeal naye the same, ili wawe wakiona. Unajua sasa daddy akikuja, wewe ulimtandika, pengine daddy umwambie na hata mtandika, atakuwa akisema daddy ni mzuri kuliko mom, ama mom ni mzuri kuliko dad. Na hiyo ni inakuwa baya sana. Si vizuri kulea watoto wakisema ati huyu mzazi ni mzuri kuliko huyo mwingine. Peeni watoto wenu discipline mkiwa vile huyu anasema ndivyo huyu mwingine anasema, na hawa watoto watakuwa wakijua ya kwamba ninyi wawili ni wazuri, mnawapa discipline inafanana, sio ati kusema huyu ndiye ananichapa, huyu mwingine hanichapi. Na niseme wakati ule mnajadiliana ninyi wazazi, ni vizuri kuwa na wakati mnaketi mkiwa ninyi wawili mnaongea juu ya discipline ya watoto wenu, mnaongea, na sio vizuri kuwa na disagreement. Yaani mnafurutana juu ya hiyo discipline ile mtawapea watoto, watoto wakiwa hapo. Hiyo ni makosa sana. Ni vizuri muwe mnaketi ninyi wawili mnaongea juu ya vile watoto wanaenda, vile wanafanya, na pale mnaona mtawapa discipline, mtajua vile mtaongea mkiwa ninyi wawili. Hata mkiwa na hamshikani vizuri, ni vizuri kwanza muongee mpaka mkuje kitu moja mkiwa ninyi wawili, badala ya kwenda kuvurutania hiyo jambo mbele ya watoto. Niseme ya kwamba mama wakati kama vile nimesema ndiye atakuwa akipea watoto discipline mara mingi, kwa sababu ndio wako nayo nyumbani, na sio ati yote kile jambo mtoto akifanya lazima yote ati uletee baba yao saa hiyo ingine ama wakati ule atakuja. We utapima uone ama hii ni mzuri ama nitaipeana kwa baba yao, Kwa sababu ukiangalia wakati mwingine hata kwa shule, tuseme mama anakaanga kama ni principal, ni deputy na kunaye principal. So deputy kuna ile discipline anadeal nayo, lakini kuna ingine mzito, hiyo anaona hii, hebu niiweke principal. Kwa hivyo mama utajaribu kudeal na hiyo kidogo kidogo, discipline hiyo kidogo kidogo, ile mtoto pengine amekosea kidogo, sio ati makosa kubwa, lakini kuna ingine utaona he, hii sitadeal nayo nikiwa peke yangu. Kwa hivyo hiyo utaiwekea baba yao, dadi akikuja unamwambia ili naye ajue vile atadeal na hiyo na mtoto, kwa sababu unaona hii sitadeal nayo nikiwa peke yangu. Na niongee niseme ya kwamba nikuulize swali niseme ni nini, na hii ndio ya mwisho, na kabla ya nikuulize hii swali ningekuomba tu uweze kusubscribe. Subscribe ili nikiweka kila video utakuwa ukiona. Tafadhali subscribe hapo. Nikumalizia na malizia. Na ninamalizia na kuuliza swali, niulize ya kwamba ni nini waweza ukapea mtoto ile zawadi ya maisha ili mtoto destiny yake itakuwa mzuri? Wewe kama mzazi, either wewe ni mama ama wewe ni dad, ni nini zawadi mzuri waweza ukapea mtoto ili maishani mwake destiny yake itakuwa bright? Watu wengi wanasemaga naweza nikampea mtoto wangu masomo nini hivyo, lakini hebu nikuambie kile waweza, ile zawadi waweza ukampea huyo mtoto wako ili awe maishani mwake yote atakuwa na furaha, ni kumpenda baba yao ikiwa wewe ni mama, na wewe ikiwa ni mama, ni baba, ile zawadi waweza ukapea mtoto wako ni kupenda mama yao, na hiyo ndio ile itasaidia hawa watoto kukaa na furaha na kuendelea mbele wakiwa na amani, kwa sababu waweza ukaona mtoto aliacha asubuhi akienda shule, ama wakati walikuwa wamefuga, anaacha tu mama ni kupigwa anapigwa na bwana, mama ni kutusi anatusi baba yao, huko ni vita. Huyo mtoto hata akienda shule, hata akiwa ni mwerefu aje, hata shika kitu. Na tuko na hiyo testimony ya watoto wengi, mnaongea unasikia mkiongea na mama mwingine mwingine anakwambia hivyo, ati mtoto alikuwa mwerefu, mwerefu kabisa, lakini sasa unaona ameshindwa na masomo kwa sababu ya zile vita zimejaa kwa nyumba yao. Kwa hivyo ikiwa unatakiwa mtoto wako, watoto wako destiny mzuri, please mpende your spouse, baba yao mpende, penda mama yao, ili watoto hata wakitoka huko watakuwa wakitoka na furaha, na maishani watakuwa watu wako na maisha mazuri na destiny yao itakuwa mzuri. Nafikiria tutafikisha hapo, mambo ni mengi sana, so tujaribu kuweka those disciplines, na tukifanya hivyo watoto wetu, hata sisi, hata maishani ya kesho tutakuwa tukifurahia. Tuombe ili tumalizie na uendelee na kusubscribe. Mungu, twasema ni asanti kwa vile umekuwa pamoja nasi. Ni asanti kwa kunena nasi, kuendelea na kutusaidia, ili Mungu wetu hata wakati ule utarudi kurudia zile talanta ulitupea. Watoto wetu ni talanta. Ukirudia hizo talanta utakuta tukiwa Mungu tumezifanyia kazi nzuri, na utafurahia ile kazi tutakuwa tumefanya. Tubariki na utuonekanie pamoja na mtazamaji wangu, na Mungu wetu uendelee na kututengenezea jamii zetu, na tuwe tukifurahia tukiwa huko, na tutakuwa tukifurahi na kukushukuru na kukuinua. In Jesus name we pray. Amen, amen, amen. Barikiwa, tukutane wakati mwingine.